Tumeona kipindi kile mlikuwa mkilalamika sana kwa upande wa Chadema kwamba wanaingilia katika mgogoro ambao wao haiwahusu, lakini tumemwona juzi aliyekuwa mwanachama wa chama cha wananchi CUF na alishawahi pia kumuona alikuwa ni mwenyekiti wa kambi ya upinzani kipindi kile, Mheshimiwa Ahmed Rashid. Tumeona pia ameingilia katika huo mgogoro na sasa hivi yuko tofauti na chama cha wananchi CUF. Je, nini kinaendelea hapo kati?
Sasa hapa pana vitu viwili tofauti. Ahmad Rashid hakusema kwamba atakuja kuhakikisha anamuondosha Maalim Seif asiwe katibu mkuu wa chama hiki.
Okay.
Tofauti ya Ahmad Rashid na Chadema ni hii. ADC hawajasema kwamba hawamtambui Seif Sharifu kuwa katibu mkuu wa chama hiki. Ahmad Rashid na katibu wake Doyo wamemtaka Maalim Seif akae na Profesa Lipumba wamalize mgogoro. Chadema wao wanasema hawamtambui Profesa Lipumba. Kwa hiyo hawa watu, hivi vyama viwili vina concept mbili zinazotofautiana. Hawa wanaingia kabisa hawamtaki mwenyekiti wa chama, hawa wana ADC chini ya Ahmad Rashid wanatoa wito kwa mwenyekiti na katibu mkuu wa CUF wakae wamalize matatizo yao. Hawa ADC ni bora zaidi kuliko Chadema. Chadema wanaingia kwenye maamuzi kwamba Profesa Lipumba ni msaliti, sio mwanachama wala sio mwenyekiti wa chama, na wako tayari kuja kuendesha operation ya kumuondoa. Tofauti ya ADC na Chadema ni hiyo.
Lakini tumeona
ADC werevu, wana ufahamu wa kutosha na wanajenga hoja za kutafuta suluhu, sio za kumuondoa mmoja kati ya watu wawili.
Mheshimiwa Ahmed Rashid sio kwamba labda kwa upande mwingine tunaweza kusema labda anazungumza labda kusema labda anahitaji ufafanuo fulani au labda muunganiko fulani ambao labda umekosekana hapa kati. Tumemwona anamkosoa zaidi Maalim Seif, yani anataja mabaya zaidi labda ambayo haliwahi kufanya Maalim Seif kuliko kusema labda anaochukua labda profesa labda na Maalim wasuluhishe wakae pamoja.
Sasa hiyo ni dhana yaliyokuwa nayo Hamadi, lakini ya kutoa tamko la kwamba wanakuja hapa Buguruni kumuondoa Seif Sharif Hamad. Amezungumza madhaifu ya Seif Sharif Hamad, jambo ambalo hata kina Mbowe wanazungumza, au kina Kubenea, kina Sumai wanazungumza, wanasema kwamba profesa aliwaacha wakati mgumu, msaliti, ni yale yale, lakini hawa wameenda mbali zaidi kwamba wanakuja kumuondosha profesa ofisini kwake. Ahmad Rashid hajasema anakwenda Mtendeni kumuondoa Seif Sharif wala anakuja Buguruni kumuondoa Seif Sharif. Ndio tofauti yao.
Ahmed pia amelalamika kwamba alikuwa anazungumza kwamba kipindi ambacho yeye haliondolewa CUF, yani haliondolewa kimakosa, na inasemekana kwamba Maalim alitumia vitu fulani hivi ambavyo vimemfanya wao waweze kuondolewa, na wao ni moja kati ya watu ambao wanaumia na chama cha wananchi CUF. Sasa tunaona leo Maalim amekataa kuja hapa CUF. Je, upande wa Ahmed Rashid atakapokuwa tayari, labda atakapohitaji kurudi CUF, mko tayari kumpokea?
Hii ni swala la katiba. Katiba ya CUF, kama umefukuzwa unakaa miaka miwili, ukirudi unaomba tena wanachama wako, baraza kuu na mkutano mkuu ndio venye mamlaka ya kukubali. Kwa hiyo hatuna tatizo hapa, hawezi kusema Lipumba wala siwezi kusema mimi Kambaye kwamba tutampokea Hamadi ama tumpokee. Baraza kuu ndio lenye maamuzi.
Okay, shukrani.
Asante.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update zote ambazo zinazotokea kutoka kila hengo ya dunia. Mimi naitwa Dani Kaboma, the Icon mwenyewe, lakini usisahau kuwa mimi ndiye steering.